Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia alasiri hii tukiwa hapa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, na lengo hasa la kuwepo hapa ni kusaini makubaliano ambayo yatapelekea sasa miji yetu ya Zanzibar, Unguja na Pemba kwa ajili ya kupimwa, kwa sababu tumeona kuna tatizo kubwa katika miji yetu, haikupimwa wala haikupangwa. Kwa hivyo tumeona haya makubaliano haya yatapelekea upimwaji na upangaji wa maeneo yetu, na kwa kweli sisi tumefurahi sana Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tumeingia makubaliano baina ya Kamisheni ya Ardhi ambayo iko chini ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi pamoja na wenzetu wa private sector ambao ni Property International. Na kwa nini tumeingia na wenzetu private sector? Ili watupe uwezo zaidi. Capacity tunayo, lakini tumeona na wenzetu kuwashirikisha watatusaidia zaidi. Hili eneo ambayo maeneo ambayo yatapangwa na kupimwa kwa wakati mmoja yatakuwa ni mengi, na miji yetu kwa kweli itakuwa inapendeza. Na katika upimaji huo na upangaji huo, hata yale migogoro ya ardhi tunaamini itapungua. Kwa hivyo sisi tumefurahi kwa hali hii, na niwaambie wenzetu wa Property International niwakaribishe sana, na tutakuwa pamoja sana, maanake mbali na makubaliano ambayo tumeingia, lakini pia tutakuwa tunashirikiana katika zile kazi ambazo tunazifanya. Na niwaambie tu kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, basi wanione mimi nikiwa waziri, ili tulitatue, ili hili zoezi tulilofanya lisiende kukwama kule mbele kwa maslahi ya wananchi wetu na taifa letu. Kwa kweli hii kazi tunategemea ianze haraka sana. Leo tarehe 24 tulikuwa tunazungumza huko nyuma, bora tufanye haraka ili tuanze kupima. Kwa hivyo tunaamini wakati wote sasa hivi, kwa sababu makubaliano tushaingia. Kwa hivyo ikiwa kesho, ikiwa kesho kutwa, sisi tutaanza ili kazi iendelee. Property International kwa bahati nzuri walikuja katika mazungumzo, lakini katika mazungumzo walokuja ikatoka timu hapa na kwenda kuangalia kazi zao. Baada ya kwenda kuangalia kazi zao, tukaona wana uwezo wa kufanya hizo kazi. Kwa hivyo tulipoona na uwezo ndo tukaona tuwachukue ili tuwatusaidie katika hizi kazi. Kwa hivyo si kingine, ni uwezo wao tu kubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutafanya kazi vizuri ili maeneo yetu yapimwe na yapangwe. Kwa hatua ya mwanzo ni bora kuya protect yale ambayo hayajaanza kuvamiwa. Tutaanza yale ambayo matupu, na hili tunaenda kuanza matupu kwa sababu gani? Tunakwenda kuanza matupu, maeneo matupu ambayo yasivamiwe. Baadaye tukitoka huko tutakaa tena tuangalie hao wengine tayari washavamia, tufanye nini? Kwa hivyo baadaye hatua nyingine tutajua kitu gani tufanye ili na hawa ambao tayari washavamia tunaweza tukawapangia, tunaweza tukafanya mpango mwingine ambao labda kuwajengea majengo ya ghorofa ili kuyapanga vizuri. Kwa hivyo tuanze na haya ambayo hayajavamiwa kwa ajili ya kuya protect, baadaye tutakwenda yale ambayo tayari yamevamiwa kwa ajili ya kupanga.
Kwa majina naitwa Abdul Halim Zaharan Salim, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Property International. Na mimi napenda nichukue fursa hii leo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo hili la kihistoria ya kusaini mkataba wetu huu na kamisheni katika masuala ya kupanga na kupima Zanzibar. Tumefurahishwa sana na kufikiwa na tukio hili leo baada ya kutembelewa na timu ambayo ilitutembelea na kutizama kazi zetu. Haikuwa mwanzo katika kutembelewa Dar es Salaam. Sisi tumekuwa tukishiriki maonyesho ya kimataifa pale Sabasaba kwa miaka 8 mfululizo na kwa kuonesha kazi zetu. Na hata haya maonyesho ya mwaka huu yaliyopita nyuma, tunashukuru tulipata fursa vile vile ya kutembelewa na Mheshimiwa Rais na tulimweleza kuhusu kazi zetu, na tukiwa tayari tumeshaanza mazungumzo na kamisheni Zanzibar kuhusiana na nia ya kushirikiana na wenzetu wa Zanzibar katika kuipanga na kuipima Zanzibar yetu. Kama tunavyoelewa, Zanzibar ni visiwa na vina ardhi ndogo sana, vinahitaji kupangwa kwa umahiri mkubwa, hata kile kidogo kionekane ni kikubwa. Kupanga ni kitu kimoja muhimu sana. Unaweza kuwa na ardhi ndogo, lakini unapoipanga ukaitumia kwa ufanisi mkubwa sana.
Tumekuwa tukitamani sana kushirikiana na wenzetu wa Zanzibar, lakini leo siku imefika, tunashukuru sana. Tunaloahidi tu wananchi wa Zanzibar, kwa kule tutakakopita kote watupe ushirikiano. Nia yetu ni nzuri, na nia ya kamisheni si kupora watu ardhi zao, ni kuipanga ardhi yao ili waishi kwa mpangilio. Makazi holela yana gharama kubwa kuliko makazi yaliyopangwa. Kwa hiyo ni vyema watu wakajenga kwa mpango, wakaepuka makazi holela ili kuifanya serikali iweze kufikisha huduma kwa uwepesi na kwa uweledi mkubwa. Baada ya kusema hayo, niseme sisi kazi tumeanza na tutaendelea kuifanya kazi yetu kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa kuhakikisha kuwa kamisheni na Wizara ya Ardhi na Makazi Zanzibar kuto kujutia kushirikiana na Property International.